Walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Muhammad, bila shaka tunafahamu, tunatambua kwamba unapata shida na dhiki, moyo wako unaumia kwa yale watu wanayosema juu yako. Watu wamezungumza mengi, wakamwita kadhabun majnun, wakamwita mwongo na mwenda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama sahibukum bimajnun, na wala sahibi yenu hakuwa mwenda wazimu. Hii inaonyesha kwamba maneno yanauma, maneno yanaumiza, na muda mwingine majeraha ya kisu yanaweza kuwa na afadhali kuliko majeraha ya ndimi zetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo azungumze yaliyo ya kheri, azungumze maneno mazuri, au liyasmut, na kama hana mazuri ya kuzungumza ni bora kae kimya. Wala taqif ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio yataulizwa, macho yataulizwa, na nyoyo zitaulizwa, na hata vile vile ndimi zetu zitaulizwa. Mtume kasemwa, lakini hata Mwenyezi Mungu kasemwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakusalimika na ndimi za waja wake, utasalimika wewe na mimi? Lau sahaba al-insanu Jibrila lam yakhlus al-mar'u min qala wa min qila. Hata kama mwanadamu angepata fursa adhim akawa na rafiki malaika mtukufu Jibril, bado tu asingesalimika na maneno ya watu. Watu unaowaamini na hata kuwasaidia wanaweza kukuzungumza kwa ubaya pamoja na wema wote unaowafanyia, iwe kwa